Ni Posta jijini Dar es Salaam, mahala ambapo Simba Sports Club wanafanya mkutano wao na waandishi wa habari. Lakini katika mkutano huu nyuma yangu kuna bango ama billboard ambalo linaonyesha wachezaji mbalimbali ambao wapo ndani ya Simba katika msimu ujao. Wachezaji hawa nikianza upande wa kule kuna Chilunda, kuna Che Malone, kuna Miquissone ambaye amezua gumzo kubwa, lakini pia kuna Onana, lakini pia kuna Fabrice Luamba Ngoma. Yupo Mwakitalima hapa, nataka kuzungumza naye. Naona wachezaji waliowaweka hapa, huyu simuelewi kwa sababu mpaka sasa Simba hawajamtambulisha ama hawajathibitisha rasmi. Taarifa nilizonazo ni kwamba amevunja mkataba na klabu ya Al Ahly kwa makubaliano maalum. Mwakitalima, mbona sielewi?
Naam. Utaelewa tu. Yaani ikifika muda utaelewa. Huyu anaitwa Luis Jose Miquissone Konde Boy. Pale unamwona Onana. Kule mbele kule unamwona Sis Fabrice Ngoma Luamba. Hatari sana. Labda niseme wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini. Lile pila letu, pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbali, pila karoti, pasi milioni 350, kilomita 780. Tumerudi upya.
Kwa nini mmemweka Luis Miquissone hapa? Kwa sababu mpaka sasa Simba hawajamtambulisha, lakini nyinyi mmemvalisha na jezi mkamweka hapa.
Luis mnyama, Luis Miquissone mnyama.
Za ndani hizo.
Hiyo hizo nakupa za ndani. Luis Miquissone mnyama, hawataamini macho yao, hawataamini kitakachowatokea. Hii ndiyo klabu ya Simba yenye ukubwa wake wa kucheza mashindano ya klabu bingwa, yenye ukubwa wake wa kucheza Super League ambayo imeandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, limeandaa vilabu vikubwa bora, yani wale majianti kama pale kijijini kwetu tunaita wakubwa wa kijiji, ndio wanakaa kikao cha pamoja kuzungumza lugha moja.
Ilikuwaje sasa mkamweka hapa? Kwa sababu mpaka sasa Simba hawajamtambulisha rasmi. Kwa sababu kama mchezaji hajatambulishwa na klabu, nyinyi mashabiki mmepata wapi nguvu ya kumweka hapa?
Bosi kasema, bosi kasema Luis Miquissone, iwe leo iwe kesho, lakini Konde Boy mnyama, mbavu ya juu Chama, mbavu ya chini Luis Miquissone, katikati unamkuta mtibu anayetibu magonjwa mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali ya shida za kupiga chenga, kupiga klosi, basi tuna dokta pale Simba, Saido Mtiba Zonki za antibiotiki.
Leo hiyo. Sasa
Hey. Leo litakufa jitu, na leo Afrika itasimama, na leo watu watajua nini Simba wanakifanya. Tusubiri ifike saa 7 kamili, tutaitingisha nchi, tunaitingisha Afrika.
Lakini wenzenu leo wana shughuli jamani.
Shughuli yao tayari ni sawasawa umeenda kutia, yani shughuli walionayo leo ni sawasawa umekwenda kutia ndimu kwenye maziwa. Kitakachotokea unakijua mwenyewe. Hata siku moja huwezi ukaenda ukatia ndimu kwenye maziwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Shughuli ya leo imelazimishwa. Ni sawasawa leo umemlazimisha mtoto aamke wakati bado alikuwa na usingizi. Hakuna wanachokifanya, wasubiri, tutawaonyesha nini maana ya shughuli. Shughuli ni watu, na watu ndio Simba Sports, na sisi ndio waanzilishi wa shughuli za hizi. Wao leo walikuwa wanafanya matamasha, sisi hatufanyi tamasha.
Mwisho kabisa unapenda kuambia nini wana Simba? Kwa sababu umesema kwamba saa 7 mchana kitawaka. Kashatua hapa Dar es Salaam, yupo wapi ama bado yupo huko huko?
Mimi niseme tu wana Simba waendelee kutulia, kama yani wasimame kama wanapigwa picha. Wana Simba wote leo saa 7 mchana wakae kimya kama wanapigwa picha. Yani wewe ukae kwa kutulia, ukae kwa pozi lako kama unapigwa picha, alafu utaona lile picha linavyotokea sasa. Lile picha ndende, kuna picha moja la huko zamani sana, sijui kama mliliangalia, inaitwa Wobas. Ukiliangalia lile picha la Wobas, sikiliza kale kawimbo kake kale, tan, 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 ndio utasikia leo mnyama na jambo lake anafungua ukurasa hapa.
Shukrani sana Mwakitalima.
Tuko pamoja sana, tukutane Tanga, ndipo mnyama anapoenda kuanzia kazi yote ya msimu wa 2023-24.
Atakuwepo?
Mama, unauliza tende Tanga?
Tutakutana Tanga.
Haya bwana, mtazamaji wa Global TV, nyuma ya kamera kasimama mwanadada Esther Msofe, naitwa Irene Kilango. Endelea kutazama Global TV. Kwa tufahamu kile ambacho kinaendelea hapa, na sasa naamini umefahamu kile ambacho kwa kinaendelea hapa na umemwona Luis Jose Miquissone. Naitwa Irene Kilango, bye bye.
Shoprite.